Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Kupitia kijiwe cha Story za Bongo leo nimekuandalia mkeka wa wasanii 10 ambao hawa bwana wao ni zero English, yani hawajui kabisa kuongea Kiingereza. Na of course baadhi yao wamekosa mpaka madili, sababu tu ni kutokujua kuzungumza Kiingereza. So kwa list kamili mimi nakuomba utazame video hii mpaka mwisho, nitakusanua, lakini kubwa zaidi subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na top 10 za kibabe kama hizi hapa. Okay. Kama kawaida yetu bana, huwa tunaanza na namba 10 then tuna drop mdogo mdogo mpaka namba 1. So namba 1 huko bwana ndo kuna wale wasanii ambao hao ni zero kabisa, ni hata cha kuombea maji kimekuwa ni kigumu. Hizo ni nafasi tatu huko za juu, noma sana. Okay, tufungue list yetu na tuanze na namba 10 ambayo imekamatwa na Richard Mavoko. Rich Mavoko bana, huyu ni moja kati ya wasanii wenye elimu ndogo sana na of course anajitahidi kidogo kuzungumza Kiingereza, lakini kwake broken zimekuwa ni nyingi sana. That's why ameingia katika list hii hapa na kutufungulia chart yetu kukamata nafasi ya 10. Twenzetu katika nafasi ya 9 ambapo hapo bana amekaa mtu mzima Ney wa Mitego, rais wa kitaa huyu bana, yeye alikimbia shule bana. Na of course kama ulikuwa ufahamu basi Ney alikimbia shule akiwa kidato cha 3 kama sikosei. So True Boy kwa upande wake pia Kiingereza kimekuwa ni mtihani kweli kweli. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao hawezi kuongea Kiingereza kilichonyooka, yani kwake broken ni nyingi mno. Okay, tutazame nafasi ya 8 right now ambayo imekwenda kwake Konde Boy Mjeshi. Yo, bwana, japo right now Harmonize amekuwa akijitahidi kidogo, lakini kwa ambao wanafahamu Kiingereza wakitazama kile kizungu ambacho huwa anakiandika Harmonize au ambacho anakiongea sometimes watu wanacheka sana. Noma sana. So Harmonize amekuwa akiandika broken nyingi sana, na kama wewe ni mfuatiliaji wa Insta story za Harmonize basi utakuwa unafahamu hiki ambacho mimi ninakizungumza right now, kwa sababu Harmonize of course amekuwa akiandika Kiingereza kibovu sana kupitia Instagram account yake, na mara ya mwisho ni juzi kati tu hapa, I mean siku ya jana tu, ambapo alikuwa akizungumza maneno fulani hivi ya kumsifia Burna Boy kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na humo ndani bana kulikuwa na broken nyingi sana, yani za kutosha. So ila anajitahidi, tumpe congratulations kwa sababu improvement inaonekana kwake siku baada ya siku. Huyu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao walishindwa kuendelea na shule. Harmonize anatajwa kuwa aliishia kidato cha 3 kama ilivyokuwa Ney wa Mitego. So kuona Harmonize right now anaongea Kiingereza kwa level ile pale, pia tunapaswa kumpa hongera, au sio bana? Okay, tuanze katika nafasi ya 7 ambayo imekwenda kwa Kidogo Janja. Janjaro huyu naye pia kwake shule ilikuwa ni mtihani kidogo, akaishia kidato cha 3, na kuhusiana na lugha ya Kiingereza Janjaro kinampiga chenga, so hata kusign mikataba, I mean kula madili ya kupiga shows kutoka nchi za nje huko kwake imekuwa ni ngumu kidogo. Yeah, hata Kenya tu hapo sometimes imekuwa ni ngumu kutoboa, na hiyo ni kutokana na kuto kujua vizuri lugha ya Kiingereza. Na nafasi ya 6 imekwenda kwake Young Killer Msodoki. Young Killer huyu naye ni moja kati ya wasanii wenye elimu ndogo sana. So kuhusiana na lugha ya Kiingereza pia Young Killer kimekuwa kikimpiga chenga, lakini right now amepata mpenzi mzungu bwana. So maybe labda tutegemee mabadiliko kutoka kwake, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo huyo mpenzi wake atakuwa akimfundisha, na kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz ambaye alifundishwa kuongea Kiingereza na Wema Sepetu, na maybe labda inaweza kawa hivyo pia kwa Young Killer, na hata kwa Fid Q pia, huyu naye ni moja kati ya wasanii ambao right now anazungumza Kiingereza vizuri sana, na hiyo ni kutokana na kufundishwa na huyo mke wake bana, ambaye naye pia ni mzungu. Okay, yeah, let's go katika nafasi ya 5 ambayo imekamatwa na Aslay. Aslay huyu alikimbia shule pia, naye bana anatajwa kuwa ni moja kati ya wasanii ambao imekuwa ni kipengele kwao kwenda kupiga show nchi za nje. Hiyo ni kutokana na kuwa ni ngumu kupata connections kwa sababu ya kukosa Kuwa na mawasiliano mazuri kupitia lugha ya Kiingereza, kwa sababu tunafahamu of course Kiingereza ni lugha ya kimataifa, so imekuwa ni ngumu sana kwake yeye kucommunicate, I mean kuwasiliana na watu wa mataifa ya ughaibuni huko, kwa sababu lugha ya Kiingereza imekuwa ni ngumu sana kwake. Namba 4 ni King Kiba. Hii inaweza ikakushangaza kidogo, lakini hivyo ndivyo ambavyo ipo bwana, na wengi wanamnyooshea kidole sana King Kiba kutokana na yeye mwenyewe kushindwa kujiendeleza kielimu, japokuwa right now ana mkwanja mrefu sana. Sasa sijajua kwa nini yeye hajataka kujiendeleza kielimu wakati Kiingereza si lazima sana uende shule kwa sasa. Kuna watu wengi sana ambao wanatoa hizo huduma za kufundisha Kiingereza, lakini kwa King Kiba bana, yeye ameamua tu kubaki na elimu yake hiyo hiyo na hicho Kiingereza ameamua kuachana nacho. Yeah, so ametufungulia hapo nafasi ya 4 hiyo. Okay, tuanze katika nafasi ya 3 ambayo imekwenda kwake Madi Ali. Madi si kwamba hajui kabisa Kiingereza. Madi anafahamu Kiingereza, lakini amekuwa akitoa boko sana, yani broken kwa Madi zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Noma sana. So Madi Ali huyo hapo. Yeah, all the way from Manzese katika nafasi ya 3. Na nafasi ya pili imekwenda kwake Shishi Baby Shilole. Huyu ni msanii ambaye alikuwa akitrend sana kutokana na kuzungumza broken nyingi sana katika interviews na waandishi wa habari katika time ambayo alikuwa akijaribu kuzungumza Kiingereza. So Shilole iko wazi na watu wengi wanafahamu kwamba hajui Kiingereza, na hiyo ni kutokana na yeye kujaribu kukizungumza Kiingereza katika interviews na katika vipindi tofauti tofauti katika media mbalimbali kibongobongo hapa, na Kiingereza hicho bana kimekuwa kikimkataa. Yani Kiingereza yeye anakipenda lakini chenyewe hakijampenda bana. So Shishi Baby huyo hapo katika nafasi ya pili. Lakini of course utagundua kwamba bana shule si maisha. Shilole Rena ana maisha safi sana kuliko hata hawa ambao wewe unawaona wamesoma sana na wanazungumza sana Kiingereza, lakini kwao life limekuwa ni gumu mno. Lakini kwake Shilole kwa sasa ana mgahawa wake bwana, Shishi Food, ambao unamuingizia maisha safi kabisa, anavuta mkwanja wa kutosha sana. Yeah. Bwana, sasa right now tumebakisha nafasi ya kwanza, au sio bana? Na nafasi ya kwanza sasa unadhani itakuwa imekwenda wapi kama sio kwa Harmorapa? Okay, bana, Harmorapa katika nafasi ya kwanza na wakilisha wale master wote ambao hawajui kabisa kuzungumza Kiingereza. Harmorapa bana, interviews zake akijaribu kuongea Kiingereza watu huwa wanacheka balaa. Na Harmorapa amekuwa ni msanii ambaye of course sometimes anafanya kama comedy fulani hivi, so yeye haoni shida kuchekwa wala nini, hata akiongea Kiingereza kibovu akimcheka haachi kuzungumza, anaendelea na kesho tena, na that's why tuhitimishia list yetu kwa kukamata nafasi ya kwanza. Okay, hiyo ndo top 10 ya wasanii wasiojua kuzungumza lugha ya Kiingereza kibongo bongo. Basi haya ni mastori ya bongo, na hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya kila siku kuhakikisha tunakupa habari zote za burudani kibongo bongo pamoja na top 10 kama hizi hapa bana. Basi mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa stories zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.